Biblia inasema Mungu alimfanyia Adamu msaidizi wa kufanana na yeye ili awe naye kwenye ndoa. Unajijua uko mahali hapa na umekuwa unamuomba Mungu akupe mme mwema. Ujue unapoomba mme mwema, hakikisha na wewe ni mwema, kwa sababu Biblia inasema Mungu anakupa mtu wa kufanana na yeye. Kwa ukiomba Mungu akupe mme mwema au akupe mke mwema, hakikisha na wewe ni mwema. Sasa watu wengi wamekuwa wanaomba wapate mme mwema, afu wanapata mme ambaye sio mwema, wanakuwa wanamnung'unikia Mungu, kwa nini Mungu haunipi kama navyokuomba? Sikiliza, ujue unachokipata kinaashiria wewe ulivyo. Kama ndani yako umebeba tabia ovu, lazima utampata mtu ambaye naye amebeba tabia ovu, kwa sababu kanuni ilivyo ni unapata wa kufanana na wewe. Kwa ukitaka upate mme mwema au upate mke mwema, hakikisha umebadilisha maisha yako na wewe umekuwa mwema, ndipo utampata mtu mwema wa kufanana na wewe. Sijui kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu. Usikate tamaa kumuomba Mungu mke wa kukupa au mme wa kukupa. Cha msingi, badilisha matendo yako. Ukibadilika ukawa mwema, Mungu na wewe atakupa mwema. Na kitu kingine wapendwa, kwa umri uliofikia usidanganywe na mwanaume kukuweka status au mwanamke wako kukuposti. Hapana, usidanganywe na vitu vya kitoto vya namna hiyo. Jaribu kuangalia mtu uliye naye, je, anaulinda utakatifu? Uko tayari kuwa naye kwenye ndoa? Na ukitaka kujua kama uko tayari, ni moyoni kwako. Yuko tayari kutembea na wewe kwenye maono ulionayo, na wewe uko tayari kutembea na yeye kwenye maono yake? Ukijiona namna hiyo, usipoteze muda mrefu kwenye uchumba, nenda kwenye hatua ya ndoa. Sijui kama tunapatana, watu wa Mungu.